After job mi hutoka na kama natoa nguo, naanza kuangalia bed yangu venye kaa kunguni venye zimechezea hapo ndani kitoanga polepole manze. Life ya Gulf si mchezo, unajipea moyo, unakuwa tu strong. Nakuja naangalia kunguni hapo kwa karatasi, sio kama karatasi hivi, juu ya kunguni na mende na kunguru. Nikaweka pillow yangu kidogo kidogo pale. Mi nakuwa freestyle, sinanga stress. Najiwekea kwa bed yangu polepole hapo kwa mansion yangu. Naanza kupea mabeshte yangu story, nawaambia bro, jipee moyo, hii maisha itaenda ikiishanga. Miaka 2 miaka 3 si mob. Manze umia hapa nyumbani ukae starehe. Mabeshte wangu wananga stress, wanakula chapati waru. Mimi nawaambia ni walipika manze hapa hivi waru bana, hata hawezi niitia. Hii maisha ya Gulf sasa nikaona hapa kuna kunguni, wacha niunde unde vizuri manze. Hii ni makaratasi naekanga hivyo nalala. Juu huku manze kunguni zimetukula mpaka unakula mpaka. Yo, hapa nikawangoi. Nikaamka mapema pale kwa mansion yangu. Basi sijui mbona kunguru zinaniulizanga. Mimi nimezipotelea kila mahali. Kwa ile chakula yangu nimeficha vizuri na mkina kasoda kangu pale polite. Nikapata kunguru zimejaa pale. So nikamwambia mbeshte yangu, hii vitu na tutazifanya nini hizi? Tuzikule au tufanye nini? Unajua itafika mahali nikasirike nikule. Akiana ona akia nani? Nikamuonyesha, ona tu maisha ya Gulf. Hainanga stress. Ona, imagine kwa hiyo tu chakula. Imagine kwa hiyo vitu zingine. Ndio maana siwezi dozi uchi juu na imagine. Hapana. Enyewe maisha ya Gulf. Ma stress tupu. Hakuna ni kila mahali kunguru, cockroach, Hippopotamus. Hii nyumba inaogopa aki. Ona kitanda juu kumejaa nyoka. Yaani maisha ya Gulf stress. Anyway, mimi sinanga stress pale, nikatoa sasa nikashangaa hii ni kule ama acha niweke tu chini pale. Nikatafuta sahani, nikakosa sahani, nikaweka juu ya kitanda yangu. Mimi kitanda yangu ndio kila kitu. Kitanda yangu ni safi, naweza kila kitu. Nikasema nionje kidogo. Nikasema hizi makunguru acha nizimwage chini zizaane. Na zinazaana na rate ingine kubwa sana. Yaani ziko na nyege. Kwani nikashangaa, kwani hizi makunguru zimetoka Kenya mani aje? Yaani ziko na nyege, yani zinasikia yani kuzaana juu hiyo chakula niliweka hapo hivyo kaa jana. Bado leo nimepata kuna watoto ndani. Nikaziekelea pale hivyo nitakula pole pole hapo haina shida. Nikasema njaa, nikashangaa, nikauliza bosi yangu sasa nitakula nini? Nasikia vibaya, nasikia njaa. Nataka naweza tu na kitu, nikakumbuka da, kwa ile bagi yangu I think niko na mkate. Nikauliza beshte yangu kama alikula mkate hiyo, akaniambia hapana. Nikasema acha nikule tu keki, nikaangalia expired. Kama ime expire, nikafungua. Yaani vitu zangu za kuanga zile za maajabu ya Musa kabla hujaona ya Firauni. We, nikafungua pale ka keki. Juu sikuwa nataka kuangalia sana, kakanukia pale hivyo, nikasema nikameze kakote. Juu naweza kata hivi nusu nipate ndani imeoza. So acha iende iozee kwa tumbo. Tumbo yangu mazee imebeba uchafu hii. Hainanga stress hii tumbo yangu. Kila kitu yani inaingia tu. Nikauliza beshte yangu, sasa hii keki zote natupa? Nikamwambia hapana, cheki kunguru. Kunguru yani zimetoka, yani bado zinakuja. Yani nakwambia hizi kunguru, yani unaifukuza bado inakuja. Mpaka nipe sasa. Mpaka nilikuwa naambia tek tek, yani nakwambia tumekuwa marafiki. Yani mpaka nikaona hizi zimekuwa too much. Sasa nikasema kwa hii bag yangu si nilikuwa na mkate, wacha nianze na mkate pale hivyo nikafungua. Ilikuwa mkate ya thank you thank you. Nikaitoa pale hivyo, nikaikatanisha. Beshte yangu akaniambia, hebu nipe moja hapo katikati. Nikamuuliza, acha tunukie kwanza tuamini mkate ni ya lini. Nikaangalia expired, ilikuwa leo. Nikasema juu ni asubuhi na mapema, tunaweza ikula hainanga shida hii. Nikaiangalia vizuri. Yaani niko serious kuangalia nikaa nitatupa. Hey, pia mimi najishangaa mwenyewe. Mpaka mza beshte yangu, yaani niko serious, uko sure tukule mkate? Nikainukia tena. Nikamuuliza, ai, manza tu risk. Akaniambia hapana. Ni saa ngapi? Saa 1. Nikamwambia hebu chukua moja kwanza uanze. Wewe ukikufa nitajua sitakula. Nikampatia pale moja, nikachukua mbili hivyo. Nikamwambia beshte yangu wewe tujienjoy. Sasa juu hii mkate tukitupa, tutatoa pesa zingine kwa kununua na vile kumesota. Wewe jua imewaka. Na nikaanza hivyo.